Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu Muislamu, ikiwa tunaingia katika kumi letu la mwisho ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, alhamdulillah, tangu kumi la kwanza, la pili, sasa tumefika katika kumi la tatu la Eid kumi la nar, kuwatoa huru na moto. Kikubwa ni namna gani tujiandae katika kumi hili la mwisho. Hilo ndilo ambalo tunafaa kujikumbusha kwa siku ya leo. Katika hadithi maarufu na Aisha radhiallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashr. Dada Aisha anatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ikiingia kumi hili la mwisho, hizi siku 10 za mwisho, ahya leila, alikuwa akiuhuisha usiku wake, yani usiku kwake ulikuwa ni kama mchana. Kumaanisha nini? Kwamba alikuwa halali, anajinyima usingizi kwa ajili ya kuketi na kumnyenyekea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Wa aikadha ahlahu, sio tu kuamka yeye, bali pia wale ambao ni jamaa zake, mke na wana, anawaamsha pia. Kwa hivyo hili ndilo ambalo tunafaa kujifunza kutoka kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba siku 10 hizi za mwisho usingizi usiwe ni katika sehemu yetu. Ndio unaweza ukapata kidogo labda kailula mchana kuweza kupunguza tu, lakini usiku ni masiku 10 tu, ayyama maadudati, yataisha sasa hivi. Kwa hivyo tujikaze, tujihimize. Washadda mizara, akiendelea kusema kwamba alikuwa akikikaza kabisa kikoi chake, yani ikimaanisha kwamba alikuwa anakaa tayari kwa ajili ya kufanya ibada, anajiandaa. Kwa hivyo ni juu yangu mimi ninayezungumza na wewe unayenisikiliza na kunitazama, tuweze kuhakikisha kwamba ndani ya masiku 10 haya tunajinyima, tunaamka usiku tuweze kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuweka huru na moto wake wa Jahannam, ambapo ni kumi ambalo ndani yake kuna mengi mengi mengi, ikiwemo usiku ule wa cheo wa Lailatul Qadr. Kwa hivyo utaupata wapi ukiwa unalala? Basi bila shaka tujikaze na kujihimiza, mimi na wewe na kila ambaye ni wetu, tuhakikishe kwamba masiku 10 haya tunayahuisha kama alivyokuwa akifanya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaikum wal afu minkum. Ramadhan karim wa sawm makbul.